Kinara wa ODM Raila Odinga katika ziara yake eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi,
Haya,
akaonekana kumsuta naibu wa rais Dr. William Ruto akisema kwamba anawaadaa Wakenya kwamba atafanya maendeleo ilhali amekuwa serikalini kwa zaidi ya miaka 9.
anachukua mahindi, anasema kut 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 kut, anarusha kut kut kut. Kuku nasema au huyu jamaa leo amekuwa mkarimu sana, amenikumbuka. Hajui kwamba jamaa hana haja kumlisha, haja yake ni kitoweo. Sasa hii kuku nakuja karibu namna hii, amenaswa kwe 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 kwe. Kisu yuko tayari na maji ndio hiyo inachemka, sio?
Na kwamba naibu wa rais amekuwa akitembea na mamilioni ya pesa kuwaadaa vijana ilhali mshahara wake hujafikia pesa hizo, akidokeza kuwa serikali yake itaziba mwanya zote za ufisadi katika serikali.
Anasema nataka kufanya harambee kwa vikundi ya vijana, anataka vikundi ya kina mama, mbeba hiyo magunia. Anaenda kwa shule, asema leta basi ya shule, amepeleka pale. Ameingia kwa kanisa, oh, tunajua askofu hana gari ya kutembea naye, tumeleta gari. Sawa. Hiyo pesa amebeba kila mwezi anatumia milioni 100,000. Mshahara yake ni milioni 2. Hiyo pesa ametoa wapi? Mimi najua pale ametoa hiyo pesa. Mimi nitaziba hizo mianya. Nitaziba ile mianya pale wanapenya naye na kuiba pesa zetu.
Akisisitiza kuwa siasa za Azimio la Umoja linapania kuwaunganisha Wakenya wote na kudumisha amani, haswa ikikumbuka kwamba taifa lina mgawanyiko mkubwa wa Wakenya.
Azimio la Umoja. Na nilienda Nakuru kwa Gavana Lee Kinyanjui. Yeye ndiye alinilalaki huko. Na nikasema Azimio la Umoja ni kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja. Wajiepushe na ubaguzi ya kikabila.
Viongozi walioandamana na yeye akiwemo gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua wakionekana kumpigia debe Raila Odinga kutoa uongozi mwakani, wakisema kwamba anaweza kulikomboa taifa kutoka kwa umaskini.
Namshukuru Rais, namshukuru pia Raila Odinga kwa Azimio la Umoja. Mimi nina chama changu cha Maendeleo Chapchap, wengine wana vyama vingine, na sisi tunataka umoja wa akili na vyama ndio tuweze kuungana, tuweze kuchunga nchi yetu tukiwa kitu kimoja cha kusonga mbele.
Tunataka watu ambao wana sera na wanatuletea mfumo ambao inaweza kuleta maendeleo katika Kenya. Ukiona wakati Raila Amolo Odinga amekuwa katika serikali, amekuja na katiba, na hiyo katiba ndiyo ikaleta ugatuzi.
Hii ikiwa ni baadhi ya misururo ya viongozi mbalimbali wanaposaka uungwaji mkono katika uchaguzi mkuu ujao mwakani.